Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ama timu ya wananchi ni kuhusiana na usajili babu kubwa ambao utakwenda kufanywa katika dirisha kubwa, na siku ya leo tunakwenda kubase katika orodha ya wachezaji wa kimataifa ambao Yanga watakwenda kuwasajili katika dirisha kubwa. Lakini ili Yanga waweze kuwasajili wachezaji wa kimataifa, basi wanahitaji kuwaacha baadhi ya nyota ambao mikataba yao imemalizika. Kuna wengine watakwenda kuwauza ili waweze kuwasajili wachezaji wapya wa kimataifa ambao watakwenda kuisaidia klabu ya soka ya Yanga Sports Club kufanya vizuri kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ifahamike kamati ya usajili ya Yanga Sports Club imeweza kukaa mapema kujadili wachezaji ambao baadhi yao tayari wameshapewa mikataba, huku wengine wakiwa katika hatua za mwisho kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza wa kigeni ambaye Yanga wameweza kutangaza kuachana naye ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza. Katika siku za karibuni tumeweza kushuhudia uongozi wa Yanga ukitoa taarifa rasmi kuachana na Saido Ntibazonkiza. Nafasi yake atakwenda kurisi mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison. Bernard Morrison, kwa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba Yanga Sports Club wameweza kumpa mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu hiyo, lakini kwa sasa yuko katika nchi yao ya Ghana kwenda mapumziko akisubiria pre-season ili aweze kuja kuungana na wachezaji wengine wa Yanga ambao watakuwepo msimu wa mwaka 2022 2023. Yanga wamemsajili Bernard Morrison kwa shinikizo la kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi, akiamini Morrison atakuwa msaada mkubwa sana kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo Yanga watakwenda kuanzia hatua ya awali. Lakini ukiachana na Bernard Morrison ambaye amesajiliwa kurithi nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza, mchezaji wa pili ambaye Yanga watakwenda kuachana naye ni Jesus Ducapel Moloko, ambapo Moloko kwa upande mwingine Yanga wameshindwa kuvutiwa na kiwango chake. Ukiangalia Yanga inakwenda kushiriki mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mrithi wake ambaye anahusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha ni Tuisila Kisinda TK Master, mchezaji ambaye alitumikia Yanga msimu wa mwaka 2020 2021 na kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo Jesus Ducapel Moloko atakwenda kumpisha Tuisila Kisinda ndani ya kikosi cha Yanga. Kabla ya kuendelea mbali, kati ya Kisinda pamoja na mchezaji Jesus Ducapel Moloko, nani anayestahili kubakia katika kikosi cha Yanga? Je, Yanga kumwacha Kisinda, Yanga kumwacha Jesus Moloko na kumchukua Kisinda, je, itakuwa wamefanya jambo la maana ama wamekosea? Nenda neno la comment ka comment. Lakini ukiachana na tu Jesus Ducapel Moloko kuachwa na nafasi yake kuichukua Tuisila Kisinda, mchezaji watatu ambaye Yanga Sports Club wameweza kumalizana naye ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Gabadinho Mhango. Gabadinho Mhango ni mchezaji ambaye tunaona katika mashindano ya kufuzu AFCON 2023 amefanikiwa kuifungia timu ya taifa ya Malawi mabao mawili, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu Gabadinho Mhango alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, lakini mkataba wake umemaliza kumalizika na mchezaji huyu ameweza kurejea katika nchi yake ya Malawi kama mchezaji huru, na Yanga Sports Club wameweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Gabadinho Mhango kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya mchezaji Yacouba Sogne ambaye majeraha yameweza kumlindima na kuathiri kiwango chake. Yanga wakielekea mashindano ya kimataifa wanahitaji kuwa na wachezaji ambao watakuwa fiti, watakuwa 100% kuweza kuipambania klabu ya soka Yanga. Na mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Gabadinho Mhango ambaye alikuwa akiitumikia Orlando Pirates ndiye anayetajwa kwenda kurithi nafasi ya Yacouba Sogne ndani ya kikosi cha Yanga. Na mchezaji wa nne ambaye Yanga Sports Club wameanza kufanya mazungumzo naye ni kiungo wa shoka, kiungo mkabaji ambaye amemaliza mkataba na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Hapa tukienda kumwongelea Anthony Akumu, raia wa Kenya. Mchezaji huyu anahusishwa kwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwenda kukava ile sehemu ya katikati pale, iwapo mchezaji kama Khalid Aucho anapokosekana uwanjani, basi Anthony Akumu atakuwa akiplay part ama kwenda kucheza nafasi ya Khalid Aucho. Na mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Anthony Akumu Anakwenda kurithi nafasi ya Chico Ushindi wa Kubanza ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango kizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukiachana na Chico Ushindi kumpisha Anthony Akumu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, basi mchezaji wa tano ambaye Yanga Sports Club wamekamilisha usajili wake ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ni kiungo haswa namba 10, kiungo wa shoka huyu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo Yanga wamemtumia Yacouba Songne kuweza kumnasa mchezaji huyu ambaye amekuwa na kiwango bora sana kunako mashindano ya kombe la shirikisho, ambapo mchezaji huyu aliweza kufanikiwa kufunga mabao 4 akiwa ni namba 10, na kwa upande mwingine ni playmaker haswa kwa sababu anajua kutengeneza, anajua kuroll ama kucheza katika majukumu yake kama namba 10. Yanga Sports Club wameweza kumsajili Stephane Aziz Ki na atakwenda kurisi nafasi ya mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Heritier Makambo ambaye pia ameuomba uongozi wa Yanga Sports Club kuondoka kutokana na kile kinachodaiwa kwamba kushindwa kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Yanga Sports Club. Usishangae Yanga kumsajili Stephane Aziz Ki kama kiungo akichukua nafasi ya mshambuliaji Heritier Makambo. Hii ni kwamba Yanga pia wanakwenda kusajili washambuliaji wengine ambao nafasi zao zitakwenda kukava na wachezaji kama viungo wale ambao watakwenda kuacha. Lakini tukiachana na Stephane Aziz Ki kusajiliwa katika kikosi cha Yanga Sports Club, mchezaji wa mwisho ambaye ameweza kuzua gumzo katika kikosi cha Yanga Sports Club ni Fiston Kalala Mayele. Kuna uwezekano mkubwa Yanga wakaachana na Fiston Kalala Mayele mwishoni mwa msimu huu. Hii ni mara baada ya klabu ya Kaizer Chiefs pamoja na RS Berkane kumwekea mshahara mkubwa mchezaji huyu, na mchezaji huyu ameweza kuambia Yanga Sports Club wamboreshe mshahara msimu unaokuja. Iwapo wasipomboreshea mshahara wake, basi Fiston Mayele atakwenda kuondoka na kwenda katika vilabu vikubwa ambavyo vimeweza kumwekea ofa nono. Na inavyosemekana kwamba iwapo Yanga wataachana na Mayele, basi mchezaji Lazarus Kambole raia wa Zambia ambaye alikuwa akiipiga katika klabu ya Kaizer Chiefs ambaye amemaliza mkataba ndiye anayetajwa kuja kuwa mrithi wa mchezaji Fiston Kalala Mayele. Mchezaji huyu Lazarus Kambole hata katika dirisha dogo la usajili Yanga walishaanza kufanya naye mazungumzo. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba iwapo Mayele ataondoka, basi mrithi wake atakuwa ni Lazarus Kambole, ambapo kwa upande mwingine Mayele ameshaanza kuonyesha utovu wa nidhamu kwa maana kwamba anahitaji kuboreshwa mshahara. Iwapo Yanga watashindwa kumboreshea, basi ataondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine katika vilabu vingine. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 6 wa kigeni ambao watakwenda kuondoka na kuwapisha wachezaji wengine ndani ya kikosi cha Yanga. Tukianzia Sadio Ntibazonkiza ameondoka na amempisha Bernard Morrison, huku Jesus Moloko atakwenda kuondoka na kumpisha Kisinda, na mchezaji mwingine ni Yacouba Songne atakwenda kuondoka na kumpisha Gabadinho Mhango, huku Chico Ushindi atakwenda kuondoka na kumpisha Anthony Akumu, na mchezaji wa kimataifa mwingine ambaye atakwenda kuondoka ni Heritier Beneza Makambo na kumpisha Stephane Aziz Ki, huku Lazarus Kambole akiingia ndani ya kikosi cha Yanga kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele iwapo ataondoka. Nenda eneo la comment kwa upande wako. Je, Yanga wakifanya sajilizi wataweza kuwa tishio barani Afrika kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa? Nenda eneo la comment kwa comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.